Zanzibar, tuelekee kule mkoani Tabora ambako mwanamke Kalunde Mwambala, mkazi wa Kaliua mkoani humo, anaomba msaada kutokana na kunyanyaswa na mumewe ambaye amemtelekeza na watoto huku akimnyang'anya mali zote walizochuma pamoja.
Mwanamke huyo mwenye watoto watatu amesema walifunga ndoa na mume wake Hussein Petro mwaka 2008 na kuanza maisha katika nyumba ya nyasi, lakini sasa wana nyumba tatu kubwa na maduka mawili. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa kamili.
Huyu ni mwanamke Kalunde Mwambala, mkazi wa Kaliua, ambaye anadai kutelekezwa na mumewe Hussein Petro Mbwimo baada ya kupata mali walioichuma pamoja kwa miaka 8.
Mume wangu akaa mkorofi, akaa hatuelewani nyumbani, matumizi yakaa shida, nafungua akawa ameninyang'anya dukani. Akaniambia mimi sifai kuuza mle dukani. Mimi bado ilikuwa imeshafikia miezi 8. Akaa ananipiga, ananinyanyasa. Nimeenda nyumbani kujifungua, mume wangu mawasiliano akawa hamna, hana hata matumizi anitumia, hata kuja kutuona haji. Nikimpigia simu ananitukana, kumbe mume wangu ana ratiba kwa mwanamke mwingine.
Anasema moja ya nyumba walioijenga na mumewe amepanga mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaliua, na kinachomsikitisha zaidi ni kitendo cha mumewe kumtelekeza na watoto wadogo bila huduma yoyote.
Hukumu ilikuwa imetoka na hukumu ilivyokuwa imetoka ilikuwa tugawane mali, ambapo ikawa sivyo. Maana mimi na mume wangu tuna nyumba tatu na maduka mawili na vyote sijapewa hata kimoja. Inategemea mimi nitaishi wapi na watoto niliokuwa nao watatu.
Afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kaliua Boniface Sambaya ameelezea kusikitishwa kwake na unyanyasaji anaofanyiwa mwanamke huyo na kwamba ofisi yake imejitahidi kumsaidia, lakini mahakama imetoa hukumu inayowashangaza wengi.
Kabisa watu wakinieleza na yeye Kalunde akinieleza kwamba nyumba zote zile ni za Huseni, wamejenga akiwa na huyu mwanamke. Huseni alikuwa akiuza maji, mke anasimamia biashara ndogo ndogo kwenye banda lao, na baadaye hiyo hiyo nyumba anayoishi mkurugenzi ambaye ni amepangishwa mkurugenzi ameshaikopea mkopo na mke wake akiisainia kama nyumba yao. Maelezo ambayo Huseni pia alikiri kwamba mke wangu tuliwahi kukopa naye mara mbili benki na tulitumia nyumba hiyo.
Baadhi ya wananchi wanaelezea masikitiko yao juu ya unyanyasaji wa kijinsia unaofanywa na baadhi ya wanaume kwa kutumia fedha ili kutimiza ukandamizaji wao.
Kuhusu hilo swala la huyu mama na mume wake, kwa kweli mimi hakimu sikulizika na hukumu aliyohukumu, kwa sababu wameanza naye maisha ya chini sana. Walikuwa wamekaa kwa bibi yake, wametoka pale wamepanga, wakaanza kufanya biashara ndogo ndogo barabarani, unaona, hatimaye wakawa wamepata nyumba, wakaongeza na nyumba nyingine. Alafu sasa inaonekana kwamba eti ile nyumba ni ya kaka yake au ni ya mama yake, wakati mama yule hana hata uwezo wa kulima hata eka moja la mahindi. Kwa kweli imesikitisha sana.
Ombi langu ni kwamba tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kutokana na matatizo tulionayo wanawake. Tunanyanyaswa na waume zetu na tunapoenda mahakamani hatutendewi haki.
Wanawake hao wameomba taasisi za kutetea haki za wanawake kumpa msaada wa kisheria ili aweze kupata mgao wa mali aliyoshiriki kuitafuta na mumewe kwa miaka 8. Kutoka Kaliua, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.